Kuna Monday ndo anasema msee wake alihepa. So that means after game Rama aliingianga kwake ndo apotee Monday.
Simu ulikuwa na yeye, simu simu si ndio?
Monday walikuja wakasema wanaenda game. Wakiwa ngapi? Wakiwa watatu.
Hivyo ndo story imekuanga from the beginning. Nimekuwa nikisikiza vizuri sana. Nimekuwa nikisikiza vizuri sana. Hello my good people, welcome back to our YouTube channel. Kama vile nilikuwa nimewaelezea, Ramaa bado tunaendelea kumtafuta. At least leo tumeweza kupata one of the friends wenye alikuwa nao wakiwatch football. Wengine sijaweza kuwapata, lakini na hope bado nitaendelea kuwapata polepole. So kama bado huja subscribe manze, consider subscribing. Bila kupoteza time, acha tuende kwa one of the friends kwanza aseme jina yake, alafu sasa ndo tujue ni aje. Ni aje bro?
Fiti sana.
So ningependa kwanza ujiintroduce jina yako.
Mi naitwa M Life.
M-Life. So M-Life, kuna siku fulani nilielezwa kuwa mlikuwa mmeenda ku watch football na mlikuwa mmeenda ku watch football mkiwa na kina Ramaa, ukweli ama uongo?
Hiyo ni ukweli.
Mlikuwa mmeenda ku watch na kina Ramaa. So Ramaa ilikuwa kwamba hakurudi mtaa mpaka saa hivi ajulikani mahali yuko. Unaweza katuambia what you know?
So venye mi naweza kuchapia, ilifikanga wikendi pale mi na maboys wangu tukaamua kwenda kucheki game pale. So kama kawaida si tumeingia game pale watch watch hapa game. After game imeisha, Ramaa akatuchapia kuna shughuli imetokea, anataka kwenda kuicheki. So si Rama akajipea shughuli kama kawaida, unajua sasa hatuwezi kumfuata. So yeye amejipea shughuli, sisi hata tujui alienda kufanya nini. So hiyo story hakuingia ingianga mtaani, mi sina riba ya hiyo story.
Na nikiuliza, ashaifanya kitu kama hiyo tena, labda kuambia anaenda mahali wakati mko pamoja anajitoa kwenda zake, ashaifanya kitu kama hiyo tena?
Sisi hadi tulimchapia. Unajua sasa sisi kama maboy huchapa shughuli tukiwa wote. So venye naweza kuambia hajaifanya hivyo. So hiyo day sasa sisi tulidhani ni something personal, hataki kutu involve kwa hiyo story. So sisi hatukushinda tukishinda na hiyo story yake, sisi tuliachana tu na yeye.
Naweza penda ujirudie what you said, sababu tunaweza kuwa maybe like we want to get the clear about the nini vile hii story iko. Ulisema hao mafriends zake huwa wanakuja home kukuambia vile kunaenda ama?
Yeah, walikuja. It was on a Monday, so wakakuja Tuesday. So vile walikuja, wakakuja wakaniambia alikuja kuuliza kaa Ramaa amerudi. Wakasema alisema acho kidogo ako na shughuli fulani atajipeleka kwa nyumba. From there akurudi. So una get. So ndo akarudi tena jioni, wakasema wakakuja kuniuliza kaa bado amerudi, nikamwambia hapana. So wakaniambia hapana, but time niliuliza hivyo wakastama saa wakaangaliana, una get. Yeah.
Manake hii story naona itakuwa kubwa sana. Unaweza wewe like nashangaa sana mnawezaje kuwa na mtu alafu tena aseme ati ameenda zake. Like hii story lazima itakuwa serious. So what we want ni we want justice for Ramaa. Like tunataka tujue mahali penye yuko.
So venye mi naweza kuchapia hiyo story ya maarifu wetu kwenda kukemba Ramaa kama ameingia ingia kijani, mi sikuwa. Unacheki? Mi sikuwa hiyo day. So ni hao wengine waliendaga kumsaka. Juu mimi aliniulizanga hii day ingine, umecheki Rama? Mi nikamchapia hapana, mi hata tujabonga kwa tenje. So mi niliwaambia we fanyeni hivi, kama mtapata time mnaweza ingia ingia muende msake kama kwa mamake amefika. Wakaniambia wakipata bado watapigia dem yake waulize kama amemuona.
Lakini sasa kulingana na vile statement iko, you admit kuwa mlikuwa mmeenda kuwatch football mkiwa wote pamoja, ukweli ama uongo?
Hiyo nakwambia ni ukweli, tulienda kuwatch sisi wote.
Mlienda kuwatch football ni wote na akawatoka.
As in, si game imeisha. Sasa sisi tulikuwa tunadai kuingia ingia pool juu hiyo gidhaa iko imeenda na tulikuwa tunataka kuspend time bado. Lakini yeye after game imeisha msee akasema, "Hey, mi niko na story nataka kwenda kusolve." So yeye aka left. Sina maboys tukasema maybe ni something personal, hataki kukutu involve kwa hiyo story ya si tukaachana na yeye.
Na wakati mlikuwa mna watch football, au mabeshte wengine wenye walikuwa karibu na nyinyi, unaweza kuwa like unawakumbuka? Sababu kwa hii story tumesikia kwamba ni wewe, Ramaa na hao wengine wawili. So kando na hao wengine wawili, au wengine wenye mlikuwa mnaongeongea nao, unaweza kumbuka yeyote wao?
Unacheki sasa game hadi wewe bro, game tunaenda kuwatch sisi wengi, maybe ni wase wa area, lakini huwezi kukosa wase unajua kadhaa. Lakini juu wewe uko focus na hao wase umeenda kuangalia timu wase wa gani umekaa kuwatch ball, wewe umeenda kucheki game.
Na kwa hao watu kulikuwa na dem yote ama
Kulikuwa na mademu.
Kulikuwa na madem? Unaweza tuonyesha dem moja?
Tunaweza, najua mmoja.
Conversation yao hiyo siku ilikuwaje?
Between nani na nani?
Between Ramaa na huyo dem.
Sasa mi naweza sema, unajua saa sisi wote tu bonga na madem like ni wase tumezoeana nao, so pale game una treat everyone like your friend. Nacheki. So mi siwezi kuambia conversation walikuwa napiga na huyo dem juu sikuwa. Only msee anaweza kuambia hapo ni Ramaa ama huyo dem.
Unajua sahi you must lazima uongee ukweli, manake wale wenye mlikuwa nao lazima watuambie tu ukweli, lazima waseme kenye watasema lazima ifuatane na kenye unasema. Iko sawa?
Haina shida.
So na tukawatafuta, alafu maybe wapeane the different nini different statement.
Unajua kila msee ako na story yake. Lakini at the end of the day lazima unajua at the end of the day tunatafuta Ramaa. Hiyo ndo muhimu. So utasikiza statement ya huyu ya huyu ya huyu, ukizi combine utapata kama Ramaa anapatikana.
During the day mlikuwa na yeye, wacha juu ulisema game ilikuwa ya usiku ama ilikuwa ya lini?
During jioni.
Jioni to 6 to 6.
Ili 6. So during the day mlishinda na Ramaa? Hamkushinda na yeye?
As in tulipatana before game, tulipatana idhaa ya saa 9 huko. Juu mi niliwapata wakiwa na Maarif, mi niliingia baadaye.
Na wewe unashuku Ramaa anaweza kuwa yuko wapi?
You know Ramaa venye tumekuwa na yeye kama my boy hapa tukosanangi, as in anifichi everything, lakini hiyo day kuna venye alikuwa na act weird, lakini huwezi taka kujiweka kwa story ya msee aone kama unaanza kuinterfere na life yake, unaona?
So unadhani anaweza kuwa yuko wapi?
Siwezi kuambia kwenye yako juu hadi sisi wenyewe tujui, achukui tenje utajuaje?
Umejaribu kumpigia
Mi nimemvutia na achukui.
mara ngapi?
Kama hiyo day nilikuwa naambia hao wasee sasa Tuesday jioni nikiwaambia waende wasake kaa kwa demu yake amefika, hiyo day nilimpigia hakuchukua.
Ulimpigia. Na sababu mtu wake ametuambia mmekuwa mkiendanga kwake kuconfirm kama yuko.
Mi hata ukimuuliza huyu sijai kanyaga kwake. As in, before hiyo day after game. Yes, mi huenda kwake, lakini after Ramaa mimi sijui hata nimerega juu nimekuanga busy. Unacheki. So mimi Maarif maybe hao wengine ndo wameingia ingia kwake waka have conversation na yeye, lakini mimi tujai kaa chini, leo ndo tumekaa na yeye.
Ulisema unaitwa Mwikali.
Yeah.
Mwikali ndio jina lako.
Yeah.
Ulisema hawa wakikam like wanakam wote kukuambia, kukuuliza kama Ramaa amerudi, ukweli ama uongo?
Kweli.
Na mbona anasema ajai kam?
So mi si okay, Tuesday walikuja wote. But Wednesday, Thursdays wanakujanga wangapi? Wawili. So but vile wako vile wanauliza hizo maswali, it's like kuna kitu wanaficha. Alafu wana act weird, una get. So, alafu kwa hizo stories zingine wanastammer. So it's like maybe walimkidnap, sijui sasa.
Basi mi nikiangalia vizuri this guy ndo tuna suspect. You know why? Amesema ajai kuja hata siku moja, ama hujasema hivyo?
Mimi sijai kanyaga kwake.
But ulikuja Monday.
Na and why are you giving a different information?
Ulikuja Tuesday.
Unajua nimekuambia hivi bro. Mi kwa huyu dem nilikuwa naenda. Lakini ni before game. After game mi sijaikanyaga. Si game ni ya saa tu.
Aha, umetuambia alikuja lini?
Game ilikuwa Monday. Wakakuja saa tu wote wangapi? Watatu. So hapo vile walikuwa wanataka kuwa na weird. So na get. Alafu huyo alikuwa na answer, anamwambia, anasema Rama alisema achwe ako na shughuli zake. We kwanza hadi niwe nashuku sana hapa. Unasema mlienda game saa tu, of which game ilikuwa Monday. Na unasema hujai kanyanga kwangu.
Acha nikushikie bro.
Yet Saturday, yet Tuesday mlikuja mkiwa watatu, and then Wednesday, Thursday ni we hukukuja, wawili ndo walikuwa wanakuja.
Na mbona pia mi by the way wewe ndo nashuku pia.
Unajua bro, acha nikwambie. Huyu dem si tumeishi nao wase. Nimeishi na huyu bro, nimemjua. Muulize kama ni game ya kwanza hii tumeenda kuona naye, si ya kwanza. Sikiza, tumeishi kwenda naye, tumeishi kwenda naye.
Game ya ngapi?
Huyu tumeishi kwenda naye.
Bwanake.
Lakini ndio namuuliza since after game. Ama ameona sura yangu kwake.
Unajiconfuse hadi na kushuku tu sana. Juu unasema mlienda game saa tu, of which game mlienda Monday.
Bro, na mbona pia mimi kulingana na hiyo statement pia mi nakushuku.
Mi hata unishuku.
Na unasema alafu unasema the same unasema hujai kanyanga kwangu after Rama amepotea.
At the end of the day mi najua nabonga the truth.
Yet Tuesday mlikuwa hapo mkiwa watatu. How?
Mimi.
Yeah.
We unaona zako wewe.
Ama uko na twin?
Ah, sijui.
Alafu
Ndio nakwambia bro, cheki, mimi nimekuwa na huyo msee hadi natuma mahomi wangu aende wacheki kama amerudi.
Lakini game ilikuwa ya siku gani?
Game ilikuwa ya saa tu.
game ilikuwa ya Monday.
Wewe ulikuwa kuwatch game nikuuliza? Ah, simple question.
Sikuwa, but okay.
Alikuwa kuwatch game
Unajua ile kitu inafanya niamini huyu dem since day one amekuwa akisema game ilikuwa ya Monday na unasema ya Saturday.
Ya Monday. We hadi wewe nikuulize ni game gani umekuwa ukisikia za Monday? Game zinakuanga za weekend.
Si zote. Game si zote za weekend.
Mimi nilikuwa nimeenda kuwatch game ya weekend na ni mimi niliwaita. Nikamwambia than tukae hapa idle, twende tukacheki game.
Lakini mbona mlitoka nyi wote hapo Monday? Au how comes like?
Sijui ni kitu tumezoea, ni kitu tumezoea.
Lakini mnasema mlitoka saa tu, yet mlitoka Monday. Unajua hadi ueleweki.
Mi pia by the way kitu inafanya nikushuku au muangalii kwa macho ni ile unaogopa. Nini unaogopa? Unaogopa juu ya ukweli.
Hakuna anything nafaa kujustify bro. Hakuna kitu nafaa kujustify kwake. Mimi nimemchapia the truth. Na if yuko okay na the truth yenye namchapia, yeye atafute story. Unajua at the end of the day tunatafuta alama.
Okay, hatukatai, but how comes game ilikuwa saa tu, yet mlitoka hapo nyi wote Monday na the same Monday Rama ndo alidisappear. Tuesday mkakuja mkiwa watatu.
Ndio nakuchapia bro, game ilikuwa ya saa tu.
How?
So kuna saa, usikize bro, kuna saa tu, kuna Sunday ndo Monday. Huyu anasema Monday ndo msee wake amehepa.
Na mbona aliepa
Hizi sikize, si usikize tu kwanza nibonge, sikiza.
mlitoka mkiwa watatu.
Sikiza, tulitoka game, nilikuja saa tu gidhaa ya jioni. Nikaambia wasee than tukae hapa game iko almost kwanza. Juu game ilikuwa ya 6. Nikamwambia than tukae hapa ikifika gidhaa ya 5 hapo tuingie ingie tuka watch game. Unasikia ni saa tu. So saa tu huyo game after imeisha, nikamwambia wewe una kitu unafanya, wewe una kitu unafanya. Yeah, Rama akasema mimi niko na shughuli nafaa kusolve, acha nijipee shughuli. Na juu msee hadi msee ako na kila msee ako na kwake. Huwezi shinda na story zako kila kitu, utaona kama tunaingilia your personal life. Unacheki? So sisi tuliachana na yeye. So kuna Sunday hakuingia kwa huyo hakumuona. Kuna Monday ndio anasema msee wake alihepa. So that means after game Rama aliingianga kwake. Ndio apotee Monday.
Simu ulikuwa na yeye, simu.
Monday walikuja wakasema wanaenda game. Wakiwa ngapi?
Si ndio?
Wakiwa watatu.
Hivyo ndo story imekuanga from the beginning. Nimekuwa nikisikiza vizuri sana. Nimekuwa nikisikiza vizuri sana.
So huyu anataka kumaanisha saa tu alikuwa na Rama, Sunday walikuwa na yeye, Monday nikamkujia.
Yeah. Yeah. Hadi jioni kitu saa 9 mkakuja mkiwa ngapi? Mkiwa watatu. Mkasema mnaenda wapi? Mnaenda kuwatch game. After hiyo huyu siku hakurudi. The following day mnakuja nyote.
Maybe si mimi juu najua Monday nilikuwa occupied.
How?
Mi sikuingianga kwa huyu Monday, mi sijai muona, leo ndo nimemuona.
Na mbona Tuesday mlikuja?
What I can tell you is, unajua ladies they know how to keep the calendar. Wanajua ku keep siku yao. Akisema ni Monday na kuanga Monday.
Na sikatai bro, sikatai bro.
Akisema
Lakini mbona unataka kukataa from the word go? Ulisema nini? Game ilikuwa Monday. Sasa unasema ni Saturday.
Nikuulize. Since umeanza hii conversation mimi na huyu, umesikia mahali nikisema ati game ilikuwa ya Monday? Sijasema. Mimi nimesema game ilikuwa ya saa tu. Unacheki? Lakini huyu dem anasema game ilikuwa ya Monday. Lakini mimi najua game tuliingianga na wase. The only way tunaweza fanya hapa ni tutafute the other friend mwenye alisema alikuja kwake, amuulize the same same question ananiuliza, ndo asikie the other side yake. Acha kusema mimi namchocha, ndo maybe huyo msee akikuja aseme yes game ilikuwa ya Monday, maybe mimi ndo ndakuwa na hide something. Lakini saa hizi mimi ninajua tulikuwa game saa tu.
Na sijui mbona nakushuku.
Wewe endelea kunishuku.
Okay, wengine wakisema kuwa game ilikuwaga on Monday.
Si unanitafuta?
Anasema ilikuwa saa tu. How? Na walikuja Tuesday. How?
So unajua kutoka Monday hadi saa hizi ni siku ngapi? Almost a week. Si ndio? Si leo ni Monday. So huyu dem hajaiona boy wake.
Yeah.
Okay, hebu tuambie kuna biashara zozote zenye muwanga mnafanya na Ramaa ambazo ni haramu? Ambazo si poa.
Bro, siwezi taka, mi sijui.
Bro, Ramaa yuko wapi? Tuambie ukweli, Ramaa yuko wapi?
Unajua bro, nashindwa nikwambie nini. Juu unakaa ni kama unajua kwenye yako, ni kama umeniona na yeye.
Najuaje? Si mimi nimekaa ndo tujue kwa mali Ramaa yuko. Ramaa yuko wapi?
Then acha nikaa unaniekelea nikaa niko na yeye unamuona. Acha.
Yeah, jua nini yako ni different kabisa. Conversation yako ni different.
Ndio nataka uniambie kama huyo amekuletea hao wasi wengine. Achana na mimi, mmepiga conversation na hao wengine. Huyo ukasikiza story za hao wengine, acha mimi.
Tumeamua tuwatafute one by one ndo tusikize statement from each.
Then ngoje usikize za hao wengine first.
Lakini what you are saying is different from what she's saying.
Yeah, hii ni ya kwanza umesikia, umesikiza za hao wengine hujasikiza. So acha kuweka maneno zikuwe zenye haziuko. Hujaona. Yeye hata yeye ajui kama ni mimi niko naye. Unacheki? Acha kusema ni kama mmekuja pamoja mkaamua kusema ni mimi niko naye.
Si hivyo, unajua kenye kinafanya tukushuku ni conversation yako vile umeelezea from the word go.
That's why hiyo ni truth yangu. Hiyo ni truth yangu. So sikiza hadi ya hao wengine. Si huyo alikuchapia story, hiyo ndio truth yake.
Okay, au wengine still watatafuta waseme different from.
So ukisikiza conversation ya hao wengine ndio utakuja uniambie venye alisema. Lakini si uniambiange ati bro nani ako wapi, nani ako wapi, sijui hadi mimi si huko.
You are a victim in this case, si ndio? Wewe ni one of wenye mlikuwa kwa hiyo kesi.
Na sikatai.
Ramaa akipotea.
Ndio hiyo.
Na wewe ndo wa kwanza mwenye tumepata saa hii.
Ndio hiyo.
Tunataka kwenda kuhunt hao wengine pia. Watuambie what they know. Umeelewa? Lakini wewe ukiwa wa kwanza, tumejaribu kufuatilia. Wewe unasema mlienda kuwatch game on Saturday, of which mtu wake yeye mwenyewe anasema game ilikuwanga on Monday.
Yeah, walimkujia hadi kitu saa 9 wote
So
Na anasema ni mimi nilimkujia, anasema ni mimi
watatu. Walikuwa watatu.
mulikuwa watatu. Mulikuwa watatu.
na mimi nakwambia kwake sikukanyaga hiyo day.
Sikia, the following day Tuesday wakakuja wote watatu.
Walikuja wote watatu.
Mimi kwake nilikanyaga saa tu.
Sikia.
Walikuja Tuesday kufanya nini?
Tuesday walikuja kuuliza kama Ramaa amefika. So I was like, yeah, you are there.
Mimi nilikuwa.
Wednesday hakuwa. Thursday hakuwa. Hao wawili ndo walikuwa wanakuja.
Bro, ako wapi Ramaa?
So nataka nikwambie ako wapi?
Si nyinyi ndio mlienda kuwatch naye football, ako wapi Ramaa?
On a Monday.
Sa we bro, huyu ni msee akona kwake, akona ID.
Ramaa yuko wapi?
Sikiza.
Yuko wapi Ramaa?
Huyu ni msee akona ID. Na si ati juu mimi si hujanivuta ni have conversation na wewe.
Okay.
Unacheki?
Okay.
Sisi wote tunatafuta msee mmoja. So usikae kama unataka kuni piss off.
Unajua?
Unacheki? Sikiza bro. Juu umesikiza story yangu na ukasikiza yake, si ndio? At the end of the day tunatafuta Ramaa. Unacheki? Na hajapatikana. So bado utaendelea kutafuta hawa wasee wengine. Juu kama mimi nakwambia the truth unaanza kunijudge nayo, then we ufanyi si fair juu unasikiza story ya huyu peke yake. Yangu ndio umeamua kunijudge. Hujui hata kama yeye anakuambia the truth.
Okay. Unajua mbona tunakushuku? Yeye nilimuuliza from siku ya kwanza. Hata kuna video zenye already tushaweka YouTube. Watu wakiangalia video ya kwanza ameishi kusema Ramaa alipotea on Monday. Monday alikujiwa na mafriends zake watatu wakaenda kuwatch football. Unaona? Na wewe mwenyewe unasema Monday au hamkuonana na yeye. Ile siku yenye mlionana on Saturday.
Saturday ndo tulikuanga na huyu msee. Saturday ndo tulikuanga na huyu msee.
So unataka kusema mi ni chizi ama?
Wewe uko zako.
Siko zangu kutoka okay, Monday ndo mlikuja wase watatu saa 9 mkakuja Ramaa.
Acha nikwambie kitu ingine bro. Unaona hata hiyo days zingine tumekuwa tukikujia huyu bro. Huyu dem akwangi ile fan wa ball. So hata maybe ako zake ajui ni kama amembulu huyu.
Hey.
Amembulu. Si ati nini juu mimi najua nilimkujianga saa tu.
Madam, mlikuwa mmekosana na Ramaa hiyo siku ama hiyo wiki?
Da, tuko tumekosana.
Hamkuwa mmeletana juu hata kidogo?
No.
No. Na uko sure kabisa kuwa ni hao ndo walienda na yeye?
Yeah, on a Monday sijachizi.
Okay, hebu rudia, ilikuwa siku gani?
On a Monday saa 9 wakamkuja wakiwa ngapi? Watatu. Wanaenda game. The following day
Nimuulize kiasi.
Uliza, uliza.
Unajua hao wase wengine? Juu mimi si mmenitafuta.
Ndio mwangalie ukimuuliza.
So juu mimi ni kama unanijua, si that means unajua hata hao wengine. So fanya hivi, enda utafute hao wengine.
It's okay. Ndio watafute. So wakisema different story from yako, ujue ni utatupea Ramaa.
Mtanitafuta. Si hata hii mmenipata, hata hii ingine mtanipata.
Yeah. But nakushuku.
Wewe endelea kunishuku. Hujamaliza kunishuku.
How comes unasema game ilikuwa saa tu yetu, game ilikuwa Monday.
Si game ilikuwa ya saa tu, unataka nikuambie?
Ilikuwa na Monday. So
So unataka niseme ilikuwa ya Monday basi.
yeah, ilikuwa na Monday.
Ako wapi Ramaa sasa?
Yeah.
Haonekani. Game ilikuwa ya saa tu kwangu. Kwako ilikuwa ya Monday. Enda usikize hao wengine wakwambie game ilikuwa ya mimi unacheki, si mimi ndio tulikuwa na yeye, huyu wako na yeye. Enda uulize hao wengine watakwambia. Wakisema Monday ni sake.
Wakisema Monday.
Ni sake. Nitafute.
It's okay.
So guys, thank you very much for following. Bado tutaendelea kutafuta tujue Ramaa yuko wapi. So mi mwenyewe hata naweza enda nikiwa peke yangu hivyo, nitafute hao mabeshte, bora tu vile nitaelezewa venye wanakaa.
Ananirekodi.
Nikishawatafuta pia wao wanipe story yao, kulienda aje, Ramaa yuko wapi. Like at the end of the day we want to know Ramaa yuko wapi, and I hope that Ramaa tutakam kumpata. So make sure manzee ume subscribe pale, alafu pia enda pale hivyo chini, make sure ume comment, ndo at least ujue tunaweza aje mpata Ramaa, si ndio? So acha tupatane kwenye part 3.